Mheshimiwa, kama ambavyo nimedokeza, nataka kuzungumza juu ya uwakilishi wangu kwenye mashauri haya, na nitakachokisema Mheshimiwa, naomba kirekodiwe sawasawa na mahakama yako. Mheshimiwa, nina mawakili kwa hesabu ya haraka haraka tu kwa jinsi walivyojitambulisha, na mawakili zaidi ya 30.
Yes.
Na mawakili hawa Mheshimiwa Hakimu niliwachagua mimi mwenyewe, ni mawakili wangu, na niliwachagua kwa sababu nina imani na full confidence na uwezo wao wa kuniwakilisha katika mashauri haya, katika kesi hii. Wengi wao nimefanya nao kazi. Hao wazee wawili hawa, mzee Alute na mzee Mpale Mpoki, wamenilea mimi taaluma, na vile vile kwa kesi ya mzee Alute amenilea literally. Yeye amechukua nafasi ya mzee Lissu. Ni mawakili ambao kwa miaka yote ambayo nimewafahamu wana uwezo mkubwa sana, full confidence. Sasa Mheshimiwa Hakimu, leo hii hapa tulipo ni siku ya 68 tangu nilipoletwa mbele ya mahakama yako tukufu na kusomewa mashtaka ya uhaini. Siku 68. Na toka siku niliposomewa mashtaka ya uhaini, Mheshimiwa, uliamuru nipelekwe magereza nikawe mfungwa mahabusu. Na kwa siku 68 hizi nimekuwa mahabusu kwa wiki moja gereza la Keko, na tangu Ijumaa Kuu nimekuwa kwenye gereza kuu la Ukonga. Siku 68. Katika hizi siku 68, Mheshimiwa, mawakili wangu hawa wamekuja kunitembelea gerezani ili tushauriane namna ya kukabiliana na mashtaka haya. Hawajaacha kuja mahakamani, hawajaacha kuja magereza. Na muda wote ambao wamekuja katika hizi siku 68 hawajaruhusiwa kuniona na kuwasiliana na mimi in confidence. Hawajaruhusiwa kuonana na mimi na kuzungumza na mimi kwa faragha.